مقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Leo tutakamilisha mazungumzo yetu ya aya ya kwanza tuliyoizungumza ambayo imeshuka kuwahusu Ahlul Baiti alayhimussalam. Kwa leo tutakamilisha mazungumzo ya aya hiyo katika Suratul Ahzab aya 33, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad. Tukazungumza kwamba aya hii imeteremka kuwahusu watu watano. Kwanza aya hii imeshuka kumuhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe, kisha imeteremka vile vile kumuhusu al-Imam Ali alayhi salam, imeteremka vile vile kumuhusu al-Imam al-Husayn alayhi salam, al-Imam al-Hasan alayhi salam na Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nitataja tukio leo la muhimu kwa sababu suala la jana lilikuwa je, wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sio wakusudiwa katika aya hiyo? Sasa katika kujibu lile swali la jana, ndio maana nikaona nimalizie kwa mazungumzo katika ayatu tathhir. Hapa nitataja tukio la sahaba anaitwa Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, ambao tukio hili limepokewa katika Sahihu Muslim, na mazungumzo katika Sahihu Muslim ilikuwa ni aslu hadithi Thaqalain, ilikuwa ni chanzo cha mazungumzo ni hadithi ya vizito viwili. Yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi umma wake wa Kiislamu, kabla ya yeye kuondoka duniani ametuachia vitu vikubwa viwili, vizito viwili, ukiwa ni wosia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mazungumzo haya yanapatikana katika Sahihu Muslim, lakini katika mazungumzo hayo ya hadithu Thaqalain, ambapo anaenda kutufundisha Zaid bin Arqam kwamba wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sio wakusudiwa katika aya hiyo, katika Suratul Ahzab aya 35 kuanzia innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, kwamba ahlul baiti hapa wakusudi wao wale watano tu, na hawaingii ndani yake wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mazungumzo yameanza ni kwamba hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Yazida bin Hayyan qala, anasema intalaqtu ana wa Husainu bin Sabara, kwamba siku moja nilitoka mimi pamoja na Husainu bin Sabara wa Umaru bin Muslim, tukatoka na tukiwa na jamaa mwingine anaitwa Umaru bin Muslim, jumla tukawa watu watatu. Tukaenda wapi? Ila Zaid bin Arqam, tukamfata huyu sahaba anaitwa Zaid bin Arqam, sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye alikuwa amebaki katika masahaba wa mwisho mwisho kubaki.
Kwa hiyo katika namna ya kutafuta wakasema sisi twamtaka mmoja katika masahaba. Sasa wakaona kwamba sahaba ambaye yuko karibu yao katika masahaba waliobaki baki alikuwa ni Zaid bin Arqam. Kwa hiyo wakamfata Zaid bin Arqam. Walipomfata wakamwambia, wakaanza kumsifia kama tulivyozungumza kwamba baada ya Ahlul Bait alayhimus salam, tabaka la tatu katika utukufu katika ulimwengu wa Kiislamu, tabaka la maana mno la muhimu mno katika Uislamu ni masahaba bwana Mtume. Sasa huyu alipofika wakamwambia laqad laqaita ya Zaidu khairan kathira, mwambia Zaidi, wewe umebarikiwa bwana, umepata kheri nyingi sana we Zaid, ambazo hakupata mtu mwingine yoyote katika sisi, umepata kheri nyingi. Kisha akataja zile kheri ambazo Zaid bin Arqam alizozipata, kwamba wewe sahaba umepata kheri gani? Wakamwambia raaita Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kheri ya kwanza we Zaid, wewe umebahatika bwana, wewe umebarikiwa bwana, wewe umemwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi hatukubahatika kumwona Mtume. Kheri ya kwanza. Kheri ya pili wakamwambia wasami'ta haditha, na umesikia maneno kutoka kwa mdomo, kutoka kwenye mdomo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake umepata mafunzo kutoka katika mdomo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa umepata kheri nyingi. Hiyo kheri ya pili. Kisha kheri ya tatu wakamwambia waghazauta ma'ahu, bal kubwa zaidi hata vita wewe umeshiriki na Mtume, umeingia katika vita ukiwa umeshiriki na Mtume, umeingia naye vitani. Kheri hiyo sisi hatukuipata. Wasallaita khalfa, tena kubwa, wewe umeshawahi kuswali nyuma ya bwana Mtume Zaid, sisi hatujaswali. Kwa katika kheri kubwa nyingine kwamba sisi toswali nyuma ya watu wa kawaida, lakini wewe Zaid umeswali nyuma ya ashraful khalqi wa a'azzul mursalin, umeswali nyuma ya Mtume. Kisha akaendelea kumwambia laqad laqaita ya Zaidu khairan kathira, akamwambia Zaidi, wallahi umepata kheri nyingi sana, umepata kheri nyingi. Sasa wakawa na ombi la kumwomba Zaid, wakamwambia hadithna ya Zaidu ma sami'ta min rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ndo lilowapeleka. Wakamwambia ewe Zaid, tuhadithie chochote ulichokisikia wewe kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam moja kwa moja. Kile ambacho Mtume kasema wewe umekisikia moja kwa moja, twatamani hebu tuhadithie. Wewe msahaba wa bwana Mtume bwana, twataka kile ulichokipokea moja kwa moja kutoka kwa bwana Mtume. Akawajibu Zaid bin Arqam, akawaambia yule anayemuuliza, akamwambia yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, wallahi laqad kabirat sinni. Akamwambia wallahi mi umri sasa umeenda. Msahaba bwana Mtume huyo, hawa walomfuata sio masahaba eh. Sasa yeye awaambia kwamba dada, jamani, umri wangu umekwenda sasa, mi ni mtu mzima, umri umeenda sana. Waqaduma ahadi, yani nimekula chumvi eh? Yani nimekula chumvi, umri wangu umekwisha sasa, umekwenda. Wanasitu ba'dha alladhi kuntu a'i, mpaka nimefikia hatua nimesahau baadhi ya yale nilokuwa nikiyafahamu. Anawaambia jamani, umri wangu umekwenda, kwa hiyo nimeyasahau mengi. Nimefikia stage sasa, kwa age nilokuwa nayo kuna mambo mmeyasahau mengi ambayo nimeyafahamu mimi kutoka kwa bwana Mtume. Fama haddathtukum bihi, na fama haddathtukum faqbalu, kile nitakachokuhadithieni basi kipokeeni. Wama la, na kile ambacho sikukuhadithieni fala tukallifunihi, msinikalifishe.
Waona sahaba huyo walomkuta umri wake umeenda, kisha anawaambia sasa, hebu mimi na wewe tusikilize kitu gani anachokikumbuka huyu sahaba katika umri wake wa mwisho. Katika umri wake wa mwisho anasema amesahau mengi aliyofahamu kwa Bwana Mtume, kisha anawaambia kile nitakachokuhadithieni kipokeeni, nisichokuwa ambacho sikukuhadithieni mimi basi msinikalifishe, lakini ninachokikumbuka ndo nakuelezeni. Basi akawaambia katika kitu ambacho anachokikumbuka, anasema ni ile siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyotuambia pale katika Ghadir Khum, katika hija yake ya mwisho, akisema ala ayuha nnasu, alipotuambia kwa kusema enyi watu, fa innama ana basharun yushiku an yatiya rasulu rabbi fa ujiba. Anasema mimi ninachokumbuka ni ile siku ya mwisho ya hija ya mwisho ya Bwana Mtume, akatuambia kwamba enyi watu, mimi punde tu nitapokea ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitaitikia wito huo, nitaitikia ujumbe huo, yani almaut. Asema nakumbuka mimi tukio la umauti, Bwana Mtume kabla ya kufa kwake alituhutubia katika sehemu inaitwa Ghadir Khum, akatuambia enyi watu, hakika mimi muda so mrefu nitapokea ujumbe kutoka kwa Jibril alayhi salam, au nitapokea ujumbe wa Israeli moja kwa moja, atachukua uhai wangu, atachukua uhai wangu. Sasa akasema wa ana tarikum fikum thaqalain, na mimi nimekuachieni vizito viwili. Anasema ninachokikumbuka ni Bwana Mtume anatuambia kabla ya kufa kwake, anatuambia ametuachia vizito viwili. Hichi ndo ninachokikumbuka mimi, katuachia vizito viwili. Awaluhuma kitabullahi fihi lhuda wan nur. Cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nachokumbuka ni tumeachiwa sisi katika vizito viwili. Kwanza tumeachiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiko ndo kizito cha kwanza. Kisha Bwana Mtume alituhimiza sana siku hiyo, akasema fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bihi, akasema kikamateni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mimi nikiondoka duniani, kamataneni sana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, ishikeni Qur'ani, ikamateni Qur'ani, Qur'ani ikuongozeni, hakika nyinyi mwaweza kukamatana na Qur'ani. Kwa hiyo usia wa kwanza kwamba wakamatane na nini? Na Qur'ani masahaba. Sasa tizama wanaohusiwa nani? Narudi kukuambia maneno yangu yale nilokuambia jana kwamba tabaka la kwanza katika utukufu ni mtume mwenyewe. Tabaka la pili katika utukufu ni itratuhu tahira. Hapa masahaba wanahusiwa na Bwana Mtume, wanapewa usia, wanaambiwa na Bwana Mtume masahaba, nyinyi masahaba, nimekuachieni vizito viwili, nimekuachieni Qur'ani, kisha kizito cha pili akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ahlu baiti, na watu wa nyumba yangu, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti. Na kuhimizeni sana, kamataneni na watu wa nyumba yangu, na kukumbusheni kukamatana na nyumba yangu, na kukumbusheni kukamatana na nyumba yangu, na kumbusheni kukamatana na watu wa nyumba yangu. Kwa hiyo masahaba hapa usia wao wamehusiwa na Bwana Mtume vitu vingapi wameachiwa? Wameachiwa Qur'an. Jambo la pili wameachiwa nini? Kizazi cha Bwana Mtume, nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wale masahaba wakamuuliza, faqala lahu Husainu, Husaini afwan, yule asokuwa sahaba akamuuliza huyu sahaba Zaid bin Arqam, faqala lahu Husaini akamwambia, wa man ahlu baitihi ya Zaidu, je, ahlul baiti wa kina nani? Ahlul baiti wa kina nani? Alaysa nisauhu min ahli baitihi, je, kwamba sio wake wa Bwana Mtume katika nyumba ya Bwana Mtume, katika hao ahlul baiti?
Katika hivyo vizito viwili, Zaid bin Arqam akasema qala nisauhu min ahli baiti, akasema ni kweli kwa maisha ya kawaida na katika hali ya kawaida wake zake ni katika watu wa nyumba yake, walakin, lakini sasa tizama hiyo istidrak, walakin, lakini, lakini nini? Walakin ahlu baitihi, lakini ahlul baiti wake wanaokusudiwa, watu wa nyumba yake wanaokusudiwa, man hurima sadaqata baada, ni wale walioharamishiwa sadaka. Kwa hiyo sio wake za Bwana Mtume, walioharamishiwa sadaka. Haya, twende Zaid, walioharamishiwa. Qala wa man hum, tuambie sahaba Bwana Mtume, hao walioharamishiwa sadaka ni nani? Qala, akasema hum alu Ali. Daraja la kwanza ni kile kizazi cha Ali. Hii ndo level ya kwanza katika Uislamu iliyoharamishiwa sadaka. Hichi ndo kizazi cha Bwana Mtume number 1 kilioharamishiwa nini? Sadaka. Cha kwanza ni Alu Ali, ni kizazi cha Ali, ambapo sasa ni nani? Unarudi pale pale, Fatima alayha salam ameharamishiwa sadaka, eh? Al-Imamu al-Hasan ameharamishiwa sadaka, Al-Imamu al-Hussein ameharamishiwa nini? Sadaka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hali nini? Hali sadaka. Kwa unarudi wale ahlul kisaa, ambao hao ahlul kisaa nyuma yake sasa ndo kizazi cha nani? Kuanzia Ali, Fatima, Hasan, Hussein wameharamishiwa nini? Sadaka. Hii ndo level kubwa ya mwanzo. Kisha baada ya hapo hufuata wengine. Wengine ndo kama nani watakuwa wameharamishiwa baada ya Ali, baada ya kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine wakina nani? Akasema wa alu Aqil na alu Aqil, wa alu Jaafar na alu Jaafar, wa alu Abbas na alu Abbas. Qala kullu haulai hurima sadaqa. Wakauliza, je, kwa hawa wote wameharamisha sadaka au ni Ali peke yake na kizazi chake? Qala naam, akasema baada ya Ali na kizazi chake na hawa wengine wafata wameharamishiwa nini? Sadaka. Sasa huo ni upande mmoja kwamba tumefundishwa kwamba hapo ahlul baiti ni wale walioharamishiwa nini? Walioharamishiwa sadaka. Kwa hiyo ndio nukta ya msingi. Na wa kwanza katika tabaka walioharamishiwa sadaka, wa kwanza ni kundi la mwanzo, Ali bin Abu Talib, Alu Ali. Sasa turudi ilipoteremka aya niliyoisema katika Suratul Ahzab aya 33, niliposema kwamba wakusudi wao ni Bwana Mtume mwenyewe na Aliyun na Hasanun na Hussein na Bibi Fatima, kwa kukutilia mkazo hadithu Ibn Abbas. Ibn Abbas katika hadithi nzuri, isikilizeni sawa sawa, alipractice Mtume. Anasema Mtume sio alituambia tu kwamba aya hii imeshuka kuwahusu hao watano, la, bal alituonyesha na vitendo kwamba aya hii imewahusu hawa watano na yeye mwenyewe jumla wanakuwa watano. Katika tukio gani? Katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas ambayo anasema shahadtu Rasulallahi, nimemshuhudia Bwana Mtume sab'ata ashhuri, kwa muda wa miezi 7. Yaati kulla yaumi baba Ali, anaenda kila siku katika mlango wa Ali kwa muda ya miezi mingapi? 7. Yani toka kutokuteremka kwa aya, toka aya ilipoteremka ya wahusu Ali, ya muhusu Hasan, ya muhusu ya Hussein, ya muhusu Bibi Fatima, ya muhusu Mtume kwa muda wa miezi 7. Anasema Ibn Abbas, nimemshuhudia Bwana Mtume kila siku anaenda katika nyumba ya Ali bin Abi Talib, inda wakati kulli sala, katika muda wa kila sala. Fayaqul, akifika anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ahlal baiti. Alafu kisha hakomee hapo, kisha anasema innama, anasoma aya innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha akiwaambia as-sala rahimakumullah.
Wama kana illa fi baiti Ali. Ibn Abbas anasema wama kana illa fi baiti Ali, hakuwa anafanya hivyo isipokuwa katika nyumba ya Ali, ambapo alikuwa Ali, Fatima wal Hasan wal Hussein. Dalili nyingine ya kutilia mkazo kwamba anathibitisha Ibn Abbas hibrul umma kwamba wakusudi wao katika aya innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira ni hawa nyumba ya Ali na nani na Bibi Fatima, naye akitoka kwa miezi saba, kwa miezi saba, ili kila sahaba ajifunze kwamba ahlul baiti nani, ili kila jamii ile ya masahaba watambue kwamba ahlul baiti ni nani. Kwa hiyo akitoka kila wakati wa sala anaenda katika nyumba ya Ali bin Abi Talib, kisha anawasalimia salama alaikum ya ahlal baiti, kisha anasoma aya iliyoteremka kwa muda wa miezi saba. Kwa hiyo Bwana Mtume alipractice ile aya baada ya kuteremka kwa miezi saba, alifanya kwa vitendo kwenda katika nyumba ya nani? Ya Ali bin Abi Talib. Hayo utayapata katika miongoni mwa vitabu ni Almustadraku ala Sahihaini lilhakimu An-Nisabur, ambao utatazama katika juzuu ya 3 ukurasa wa 158 hadithi namba 4748. Tena akasema Al-Hakim mwenyewe katika kitabu chake hicho akasema hadha hadithun sahihul isnad, kwamba hadithi hii ni sahihi katika njia yake, walam yukhrija, anasema lakini Bukhari na Muslim hawakuitoa hadithi hii, wa wafaqahu Adh-Dhahabi, na Adh-Dhahabi ameitaja hadithi hii kuwa ni sahihi. Katazame vile vile Tafsiru Tabari, Jami'ul Bayani, juzuu ya 22 ukurasa wa 6, inda tafsiri ayati tathhir, katika kuitafsiri aya hiyo ayatu tathhir. Musnad Abi Ya'la vile vile juzuu ya 12 ukurasa wa 274, hadithi nambari 6878. Vile vile Tarikhu Dimishq li Ibn Asakir juzuu ya 42 ukurasa wa 364 ametaja hivyo. Lakini katizame pia Durul Manthur tafsiri ya Qur'an ya As-Suyuti juzuu ya 2 ukurasa wa 606. Hiyo ni katika moja ya hadithi ambayo inathibitisha miezi saba, miezi saba, miezi saba akienda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mlango wa Ali bin Abi Talib. Naam, hadithi nyingine ni hadithi iliyopokewa ana Abil Hamrai radhiyallahu anhu qala, ye anasema rabattu al-Madina sab'ata ashhur ala ahdi Rasulillah, nilikaa katika mji wa Madina, nilifungamana na ule mji wa Madina kwa muda wa miezi 7. Faraaitu Rasulallah, nikamuona Bwana Mtume, idha talaa alfajru, inapochomoza alfajiri, jaa ila babi Ali, alikuwa anaenda mlango wa Ali, wa Fatimata, na anaenda katika mlango wa Ali na Fatima. Faqal, kisha anasema as-sala as-sala, anawaambia sala sala, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathhira. Anaenda anawasomea aya ile ile. Huyu sahaba anasema niko ndani ya mji wa Madina kwa muda wa miezi mingapi? 7. Bwana Mtume kila alfajiri, inapofika alfajiri, anaenda kuamsha sala ya alfajiri katika mlango wa Ali na Bibi Fatima, anawaambia sala sala, kisha anasoma na aya kuthibitisha kwamba aya hii imeteremka kuwahusu hawa. Utatizama katika kitabu Sunani Tirmidhi hadithi nambari 3206. Utatizama pia katika kitabu kingine Musnad Ahmad juzu ya 3 kurasa 259. Vitabu ni vingi, lakini vile vile nitamalizia katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Barza Al-Aslami radhiyallahu anhu. Huyu bwana katika hadithi nzuri aliyoipokea anasema qala Sallaitu ma'a rasulillahi sab'ata ashhuri, nimesali na Bwana Mtume miezi 7. Nimekupa saba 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 za Ibn Abbas. Katika kila swala akienda katika nyumba ya Ali husoma aya. Nimekupa saba za sahaba mwingine, anasema ameishi ndani ya Madina kwa muda wa miezi 7, kila alfajiri Bwana Mtume akienda katika nyumba ya Ali na Fatima, kisha akisoma ile aya innama yuridullah. Lakini vile vile na kuongeza hadithi hii nyingine, huyu anasema sallaitu ma'a rasulillah, nimesali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sab'ata ashhur, miezi 7. Fa idha kharaja min baitihi, akitoka nyumbani kwake, ata baita Fatima, anaenda katika nyumba ya Bibi Fatima radhiyallahu anha. Faqal, kisha anasema assalamu alaikum, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira. Allah. Unaweza kuitizama hadithi hiyo katika Al-Mu'jamul Kabir lit-Tabarani juzu ya 3 ukurasa wa 56 katika hadithi nambari 2664. Tafsiru Tabari Jami'ul Bayan, waweza pia kuitizama hadithi hiyo na vitabu vingine vingi. Lakini pia hadithi nyingine kwa lafdhi nyingine ambayo imepokewa na Tabarani anasema lazimtu rasulallahi, nililazimiana na Mtume, yani nilikuwa pamoja na Mtume sab'ata ashhur, kwa muda wa miezi 7 au tisaata ashhur. Katika hadithi nyingine akisema miezi 9. Fakana idha kharaja min baitihi marra ala babi Fatima, ilikuwa akitoka katika nyumba yake hupitia mlango wa Bibi Fatima, nyumbani kwa Bibi Fatima. Fayaqulu assalamu alaikum, anasema assalamu alaikum, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira, as-sala yarhamukumullah. Kwa hiyo hiyo ni hadithi nyingine ambayo inathibitisha kwamba jamanini, wakusudi wao katika ahlul baiti ni hao tuliowazungumza watano: Mtume, Ali, Hasan, Hussein na Bibi Fatima alayha salam. Sasa pengine maneno haya tumetaja tu hadithi akitoka katika nyumba miezi 7 mzima, huenda katika nyumba pengine pia pakawa vigumu kuelewa. Na mimi nikatafuta maneno sasa ya mmoja katika mwanachuoni mkubwa wa Ahlus Sunna katika tafsiri yake Ruhul Maani, ambaye anaitwa Al-Allama Al-Alusi. Amezungumza maneno mazuri sana. Anasema hivi Al-Alusi, anasema katika tafsiri yake hiyo Tafsirul Qur'ani al-Azim wa Sab'i al-Mathani, anasema al-mujallad wa 11 al-juzu 22, kisha ukurasa wa 16, inda tafsiri qaulihi ta'ala, alipokuwa na tafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti, akasema maneno haya, ndo haya nataka miakamate sana sawa sawa, kamaliza utata. Anasema wa anta ta'lamu anna dhahira ma sahha min qawlihi, akasema na wewe wajua kwamba kilichosihi kutoka kauli ya Bwana Mtume aliposema inni tarikum fikum, mimi nimewaachieni ma in tamassaktum bihi, kitu ambacho mkikamatana nacho, lan tadhillu ba'di, hamtopotea baada yangu. Alisema vitu vingapi? Cha kwanza, kitaballahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati ahla baiti, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu, wa annahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawdha, na kwamba havitotofautiana viwili hivi mpaka siku ya Kiyama. Sasa anasema yaktadhi anna nisaa, inaonyesha kwamba wake almutaharati, wake wa Mtume waliotaharika, ghairu dakhilati Fi ahli albaiti, hawaingii katika ahlul baiti alladhina humul muradu fil aya, ambao ni wakusudiwa katika aya. Lianna itratahu, kwa sababu kizazi chake Bwana Mtume, hum banu al-Muttalib, na sio ziada. Kwa hiyo Alusi anasema nini? Anasema wake za Mtume sio wakusudi wao katika aya ya 33 katika Suratul Ahzab, sio wakusudi wao. Na hasa anasema tukiitizama ile hadithu Thaqalain, kwa sababu Bwana Mtume amesema ameacha vizito viwili, vizito viwili, ameacha kitabu chake, ameacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, kisha ameacha itratuhu tahira, kizazi chake kitukufu. Wameachiwa wakina nani? Hawa wameachiwa kina nani? Masahaba. Narudia pale pale, wameachiwa nani? Masahaba. Kwa hiyo masahaba wa Bwana Mtume wamefunzwa na Bwana Mtume kwamba wosia niliokuachieni ni wa aina mbili. Nimekuachieni mkamatane na Qur'ani na nimekuachieni mkamatane na kizazi changu. Nimekuachieni mkamatane na Ali, masahaba anaambiwa. Nimewachieni mkamatane na Bibi Fatima, nimekuachieni mkamatane na Al-Imamu Al-Hasan, nimekuachieni mkamatane na Al-Imamu Al-Hussein. Nimewachieni hivi vitukufu, nimekuachieni Qur'ani tukufu na nimewachieni kizazi kitukufu. Bal katika maneno mengine akaendelea kusema Al-Alusi katika hiyo tafsiri yake Ruhul Maani, akaendelea kusema wa hadithu Zaid bin Arqam, na hiyo hadithi iliyokuja kwa Zaid bin Arqam ile nilokusomeeni kwamba wale watu watatu wasiokuwa masahaba wakamfata Zaid bin Arqam ambaye ni sahaba, na huyu Zaid ambaye ni sahaba umri wake ulikuwa umekwenda sana. Wao wakaenda kumuuliza, hebu tuambie Bwana Mtume, unakumbuka nini kutoka kwa Bwana Mtume? Akasema ninachokikumbuka, alisema ametuachia vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi chake, watu wa nyumba yake. Wale wakamuuliza, je, wake za Bwana Mtume sio katika hivyo vizito viwili? Maana yake sio katika Ahlul Baiti waliokusudiwa katika aya? Akasema wake za Mtume ni kweli ni katika familia ya Bwana Mtume, lakini sio wakusudi wao katika aya katika Suratul Ahzab, kwa sababu waliokusudiwa ni wale walioharamishiwa sadaka, na level number 1 walioharamishiwa sadaka ni wale watukufu wa daraja la kwanza ambao ni Ahlul Kisa. Sasa kwenye hapo anakumbusha huyu Al-Alusi maneno haya. Sasa akasema hivi, wa hadithu Zaid bin Arqama, na hadithi ya Zaid bin Arqam inda Muslim, iliyopokewa katika kitabu Sahihi Muslim, sarihun fi adami dukhuli nisa, anasema iko wazi kutokuingia wanawake wa Bwana Mtume fi man urida bi ahli albaiti fi khabari thaqalain, katika wale waliokusudiwa katika ahlul baiti, hasa kutokana na uzito wa hadithu thaqalain. Hadithu thaqalain ndo imewatoa wake za nani? Za Bwana Mtume. Anasema huu ni wazi, hadithu thaqalain ilipotajwa imekuja kuwatoa wake za Bwana Mtume kwamba sio wakusudi wao katika aya katika Suratul Ahzab aya ya 33. Haithu qal, kiasi cha kwamba anasema alisema Zaid bin Arqam, nisauhu min ahli baitihi, kwamba wake zake kweli ni katika familia yake, walakin ahlu baitihi, lakini familia yake anao, lakini ahlul baiti anaowakusudiwa man hurima sadaqa, ni wale walioharamishiwa nini? Sadaka. Kwa hiyo bado utaona kwamba almuradu bi ahli albayt alayhimus salam fi ayati at-tathhir wanakusudiwa Ali bin Abu Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, anakusudiwa al-Imamu al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi, anakusudiwa al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, anakusudiwa Bibi Fatima alayha salam, lakini anakusudiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hahitaji salawatu.
Allahumma salli